La umeme nchini TANESCO limeagizwa kufanya marekebisho yaliyosababisha baadhi ya wananchi wa vijiji mbalimbali vya mkoa wa Arusha kukosa huduma ya umeme kupitia wakala wa umeme vijijini REA, licha ya maeneo hayo kupitiwa na njia za umeme. Akizungumza katika mkutano wa hadhara katika kijiji cha Apakitete wilayani Karatu mkoani Arusha, Waziri wa Nishati na Madini George Simbachawene amekiri kuwepo kwa dosari ambazo zinapaswa kurekebishwa haraka ili wananchi waweze kunufaika na huduma ya umeme. Mwandishi wetu Sechelela Kongola ameandaa taarifa hii kutoka mkoani Arusha.
Wakazi wa kijiji cha Apakitete wilaya ya Karatu mkoani Arusha wakiwa wanashuhudia uzinduzi wa huduma ya wakala wa umeme vijijini REA ambayo imewafikia baada ya kukosa huduma hiyo tangu uhuru. Meneja wa shirika la umeme kanda Makoe Ngerere amesema wanakabiliwa na changamoto nyingi katika kukamilisha mradi huo.
Kwanza, tumekuwa tatizo ukosefu wa uhakika wa usafiri kukagua na kuelimisha wananchi, hasa ikizingatiwa jinsi miradi hii ilivyosambaa katika maeneo mengi na hali ya mabarabara yaliyopo katika wilaya hii yetu ya Karatu. Vilevile tumekutana na madai ya fidia kwa baadhi ya wananchi katika baadhi ya maeneo.
Mkuu wa wilaya ya Karatu Omar Kwang amewataka wakazi wa wilaya hiyo wasipoteze fursa ya kupatiwa huduma hiyo kabla ya gharama hazijapanda.
Nataka kuona mambo makubwa mawili. Naambiwa 27,000 kuweka umeme mwisho Juni. Mimi kabla ya mwisho wa mwezi wa 4 haujaisha, bila shaka nitapata nafasi ya kuja. Nataka kukuta watu wote ambao wenye uwezo wa kuweka mmekwisha weka huo umeme 27,000. Baada ya pale itageuka itakuwa 177,000. Na ukiwa mjini itakuwa 320,000. Sasa msipoteze fursa hii ndugu zangu.
Baadhi ya wakazi wa kijiji hicho wameshukuru kupata huduma ya wakala umeme vijijini kwani utawasaidia kwa kuamua kiuchumi.
Na nategemea kwamba maeneo mengi kama zahanati, huduma zile ambazo zilikuwa zina watu wanaendea mbali kwenye maeneo ambayo kuna umeme, mashine ambazo zilikuwa zinatumia umeme zitaanza kutumika.
Lakini tuna mategemeo makubwa kwamba mashine zilizokuwa zinatumia injini kusaga nafaka, kuchomelea vyuma, kwa hii nishati inayokuja sasa hivi, sasa tutakuwa na wawekezaji wengi.
Wakati wa utekelezaji wa mradi huu mazao yalikuwa mashambani, lakini wananchi walikubali mazao yao yafekwe, miti yao yakatwe, ili mradi huu uwafikie wananchi.
Waziri wa Nishati na Madini George Simbachawene amesema mradi huo utakuwa na manufaa makubwa, hivyo amewataka wananchi hao kutumia vizuri huduma hiyo.
Umeme unabadilisha maisha ya watu. Umeme unakuingiza katika zama mpya, zama za kutumia mashine. Tuutumie umeme huu ambao leo tunauweka kwa gharama kubwa sana kwa ajili ya kubadilisha maisha yetu.
Awamu ya kwanza huduma ya wakala wa umeme vijijini REA imeshakamilika katika eneo hilo na sasa inaingia awamu ya pili ili kuweza kuvifikia vijiji vingi zaidi. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.